Nimekuja leo hapa kuonyesha masikitiko yangu ya miradi mikubwa ilivyogubikwa na matatizo mengi sana ya kiutendaji, mpaka haipatikani thamani ya fedha katika miradi ile, na tukinyamaza hatutoweza kujenga. Kwa hiyo lazima tuchukue hatua madhubuti, na hili nililisema katika ziara zangu, kwamba nitachukua hatua dhidi ya watendaji wote waliohusika kwa namna moja au nyingine katika ubadhirifu, wizi, ukiukaji wa kanuni na taratibu za manunuzi na kadhalika. Sasa leo nimekuja kuwapa kazi maalum ZAECA. Kama walivyosema wenyewe, baadhi yake wamezianza, lakini kuna nyingine pengine hawajazianza. Nimepata nafasi ya kutembelea mradi wa ZUSP. Sasa mimi nimeamua kuwasimamisha. Na wasimamisha kazi kamati nzima ya uratibu wa mradi wa ZUSP, Wizara ya Fedha. Lengo langu si kumuonea mtu, na lazima haki itendeke. Baada ya uchunguzi ikithibitika hawana makosa au baadhi yao hawana makosa, tutawarudisha kazini. Lakini kwa sasa lazima. Hivi karibuni mlitoa taarifa ZAECA kuhusu ukarabati wa jengo linalojulikana kama jumba la treni. Ni wazi kabisa kwamba taratibu zilikiukwa, mko katika uchunguzi, lakini wahusika wako kazini. Kwa sababu hiyo ninawasimamisha kazi. Sabra Isa Machano, mkurugenzi mwendeshaji wa ZSSF, kwamba kuanzia sasa, sitaki kwenda nyuma, kuanzia sasa kwenda mbele, kila mfanyabiashara alipe kodi. Na hapa nilikuwa nakusudia zinazotozwa bandarini wanapoleta mizigo, bidhaa zao. Nimepata taarifa kwamba kuna mfanyakazi mmoja wa TRA anaitwa Karama Awadhi Karama. Ilikuja gari kichwa cha Scania, yeye akatoa uthamini kichwa kile cha Scania kina thamani ya dola 1763. Kichwa cha Scania dola 1763. Wenzake wakakataa, wakaipandisha ile thamani kufikia dola 6335. Kwa sababu yeye ni mfanyakazi wa pale, akaenda akaishusha tena mpaka kufikia dola 2240. Na mhusika ambaye ni Kevis Company Limited, au alikuwa ni clearing agent, anaitwa Kevis Company Limited, akalipa shilingi milioni 5.9. Lakini wafanyakazi wengine wa TRA walipokataa kuitoa kwa milioni 5, wakainyanyua tena kutoka ile 2200 sasa anaosema huyu Karama, wakaifanya sasa 4000. Angalieni mchezo unavyochezwa. Valuation ya kwanza dola 6300, au tuseme valuation ya kwanza kabisa aliyofanya huyu Karama 1700, ikapandishwa mpaka 6000. Yeye akaenda kuishusha tena mpaka 2200, ikapandishwa tena mpaka 4000. Sasa hata wale wengine wakaacha ile 6000 wakasema basi 4000.
Lipia difference, ule umelipa milioni 5, kuna difference ya milioni 4, iwe milioni 9. Hizi pesa hazikulipwa, wakasubiri usiku, wakaitoa ile gari. Sasa sisi wakati tunazungumzia watu walipe kodi, kuna watu katika mamlaka ya TRA bado wanaendelea na mchezo huu. Hata gari ile Vitz upate kwa 1700, yeye kichwa cha Scania. Lazima tuonyeshe mfano kwa wengine. Kwa hivyo ninamsimamisha kazi Karama Awadhi Karama, na ninakukabidhi mkurugenzi mkuu wa ZAECA huyu ufanye uchunguzi wa kina dhidi yake. Vile vile ufanye uchunguzi wa kampuni hii inaitwa Kevis Company Limited, clearing agent hawa waloenda kuitoa ile gari kinyume na maelekezo ya kulipa ziada ya shilingi milioni 4. Sasa mnaweza mkaona hili dogo, tunazungumzia milioni 9, lakini yanayofanyika pale ni makubwa mengi. Lazima tuanzie sehemu. Nataka iwe fundisho kwamba kwa wafanyakazi wote wa mamlaka za kodi, iwe TRA au ZRB, kuanzia sasa kukiwa na kosa dogo au kubwa, utasimama kazi kwanza, alafu utachunguzwa.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.